Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Let me get it. Jonte. Yeah.
Wewe unafanya nini hapa wewe? Unafanya nini hapa? Toka hapa.
Hey,
Nini?
Sikia, sikia.
Jonte, Jonte, Jonte.
Toka hapa.
Tunaweza kuwa nayo mazungumzo bila nyinyi wawili kupigana?
Nakubali nilimkosea Alisha, lakini sikumuua. Wataka pesa ngapi malizie hizi rumors?
Mimi sitaki pesa zako, sitaki pesa zako, nataka sisi yangu mimi.
Wewe tulia, tulia, tulia.
Sitaki pesa zako.
Jonte.
Hachukui simu. Hawa watu wakina Alisha watamsukumia kesi.
Alijua yatakayompata.
Unapata wapi nguvu ya kuongelea kijana wako hivyo?
Kama alivunja sheria, dawa yake ni hukumu.
I'm heading out.
Unbelievable.
Alex is missing. I'm going to look for him.
Mnatafuta mtu hapatikani kwa simu? Kama hataki kupatikana, mbona mnajisumbua?
Ni kweli Alex alimuua Alisha?
Alisha alijitoa uhai. Familia yake inatafuta kosa mahali wazi hakuna kosa. Wanataka kutuhadaa.
Sasa nitamtafuta wapi? Where could he be?
Mama, uko sure Manis walihusika?
Pigie Jonte tena.
Hashiki na si kawaida yake.
Kapumzike. Nitasubiri mpaka nipate habari zake.
Mume wangu tutakaa hapa hapa pamoja mpaka yeye aje huyo Ale.
Mke wangu, nenda nyumbani. Nitakuja.
Sitaki.
You're still here? Ebu endeni ama niitie polisi. Ah, leave me alone.
Unaenda wapi?
Tutagojea hapa mpaka tumuone Alex. Hatuondoki.
Mtangoja sana. He's not coming back.
Oh, umesema harudi eh? Utaona.
Akikufa?
Hapana. Flight tickets ziko tayari. Acha ndege ikaribia. Nitapigia wazazi wake waje wamchukue.
Tickets za nini? Totoka nini?
Alex, unataka tubaki hapa ili tuje tushikwe alafu tupelekwe tukauze jela? Haya, mshike huko. Tumvute huko. Haya.
Naona ni kama kitu kibaya kimemtokea bwana.
Labda amewacha simu yake kwa Diana.
Hiyo si kawaida.
I really think it's time mjulishane kwamba bado uko hai.
Wakijua niko hai sasa hivi, kulingana na sheria wataondolewa kesi.
I just think it's time.
Hello, babe. Where are you?
Nyumbani wako sawa?
Alicia's parents came home and they're claiming that you and Diana killed their daughter. Is that true?
Ni uongo. Wewe ni fiancé wangu. Unafaa kuniamini, I'm innocent.
I do. Uko wapi ili nije nikufuate? Akili yangu itulie.
Nitakutumia address, njoo na Junior na ubebe visa yako.
Visa, what for?
Nitakuambia ukija, nataka tuende France.
Hello, Alex. Hello. Sikusikii vizuri. Nikuje kwa mama. Diana na Alex wanataka kwenda France.
Wow. France. Wow.
Alicia, utafanya nini?
Junior. And he obviously needs some money as well.
Ma'am, wamsaidia kutoroka? Dad, wasikia lakini humo?
Stacy, you want your brother to be arrested?
Kama amekosa adhibiwe kulingana na sheria za nchi.
Basi juu umekuwa prosecutor, anashtakiwa kwa stoka gani? Alimuua nani?
Dad, sema naye, mwambie arudi before it's too late.
Nilisema nikamaliza maneno nilikuwa nayo. Sina la ziada.
Baba Alex, kama unakubaliana na Stacy, it means we lose our only son.
Sijakataa, hakumuua, lakini alikuwa hapa akimtizama akifa. Hakujishughulisha. Running away will only make this worse. Why can't you all see that? Ah!
Kiusumu. Kiusumu.
Shika. Sorry. Ujifunike hii blanketi. Kuna mosquitoes. Nitakuletea chakula. Na ukae huku ili usikamatwe, okay?
Asante sana Rose. Sijui nitakulipa aje.
Baby, you're my man. Kuna mtu mwingine anajua hizi harakati?
Ah, Jonte. Jonte alinifumania, lakini kwa bahati Diana alimtega. Tumemfungia kwa apartment mpya ya Diana.
Umepitia mengi. You need to rest. Give me your phone.
Mbona?
Police could easily track you with that phone. Give me your phone.
Oh yeah, you're right.
Wait. Okay. Easy, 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 man. Easy. Easy. Oh, all right. Easy, easy. Easy, easy, man. Yeah. Come on, come on. Easy, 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 man. All right. Come on. Easy. Easy, easy, man. Let's get you out of here, man.
Bado hujalipia maovu na dharau uliyoitendea familia yangu na mimi.
Alex, hakuna mtu anayekujua zaidi yangu. Wewe ni muoga.
Here we go. Okay, slowly. All right. Okay. Okay, slowly. There you go. There you go. Oh. Yep. There you go.
Hello, ni Alex.
Ni mimi Diana. Alex hayuko karibu.
Unataka Alex wa nini?
Nataka tuondoke naye twende France. That is the only safe place for me and him.
Kwa hivyo wewe ndio umekuwa ukipanga atoroke?
Tony.
Wewe si kijana wa Michelle?
Naam.
Mr. Tony wa Banda's Coffee Farms. Tony, right?
Don't. Punguza ulevi. Hebu angalia hali yako sasa.
Mzee, niliona hali yake si nzuri sana nikasema nimlete nyumbani.
Umefanya vizuri kijana.
Nashukuru, asanti.
Ukiwa kazini, kama uko karibu na huyo banda, unipigie simu.
Hamna tatizo.
Nitakupatia namba yangu.
Hamna tatizo.
Mimi sitaki kumwingiza mtoto wa Madam Michelle katika hizi sarakasi zenu. Tony, we nenda tu, nenda tu. Msalimie mamako.
Nashukuru.
Bye, bye, bye. Tony, bye.
Wewe.
Bye. Bye.
Enda ukalale wewe.
Njoo. Nitalewa.
Nenda. Sawa, nenda, nenda.
No, good night.
Nenda, good night nini tu ufungue mdomo. Nuka brewery. Sijui kama mfungue madirisha ama nifungue mlango ama mvunje nyumba nzima. Nani wangu bado?
Mbona huli breakfast?
I'm worried about Alex.
Kwani yeye ni mtu wa?
Ah, huyo naye ni wa kukutia wasiwasi.
Mtu akikusikia atadhani wewe umelala usingizi mzito. Nilikusikia ukiamka usiku. Hiyo tough love yako haikusaidii.
Hajaamka bado?
Mwache endelee kulala, kwani kuna haraka gani?
Oh, kumbe ushaamka. Si ungeendelea na mbele kupumzika.
Ah, mimi sitapumzika mpaka nipate jibu la hilo swali.
Jonte, wajua mwanangu, wewe ndo nguvu yetu.
Tukipata ushahidi mzuri, hao bandas hawatakuwa na sababu ya kupinga.
Kweli kabisa, kweli. Haya, hunywi chai?
Oh. Wow. Wow.
Wewe kweli hauna roho. Fiansi yako hajulikani aliko na wewe uko hapa wakula na kunywa bila wasiwasi.
Ha. Mm-hmm.
Ah, ondoa hiyo chai hapa, staki.
Excuse me.
Huyo mwanamke Alisha, roho mbaya.
Simwite Alisha hivyo.
Umekuwa wakili wake?
Sasa wewe pia ni wa kushutumu. Sahii mtu anafaa kujiangalia kabla amwongelee mwingine vibaya.
Hebu ondoka hapa, toka hapa.
Noodles. Baraha zangu.
Alikimbiaje? Alisaidiwa na nani? Hakuna mtu alikuwa anajua Jonte yuko hapa. Itakuwa ni nani amemtorosha? Wewe. Alex yuko wapi?
First of all, this is my office. It's not a public toilet.
Nimekuuliza swali. Alex yuko wapi? Umemficha wapi?
Haujui kwenye Alex yuko? Yuko wapi? Where is my fiancé?
Oh, please. Cut it out, my fiance. Ulijua kuwa tunapanga kwenda France? Alafu ujifanye huna habari.
Oh. That's your business. It's none of mine. Shushu.
Naona tumfuate kazini. Nyumbani kwao sio salama tena.
Unajua waweza kuwa wasema kweli, na tukimkosa huko kazini huenda akawa tukampata babake. Alafu atatuambia huyo mtoto wake yuko wapi kama hataki tumharibie sifa.
Oh, sawa. Tuharakishe basi.
So familia ya Banda inasemaje?
Walijua Alex anataka kwenda nje ya nchi, na vile hawakusikia kutoka kwake walipatwa na hofu.
So unataka kumweka huku mpaka lini?
Ningetaka Alex awe mfungwa wangu milele. Nataka afilie huku.
Lakini kakako akijua, si atataka sana Alex awe arrested. Hiyo itakuwa sawa kweli?
Alex ni mwerevu. Nawezi kubali kushikwa haraka hivyo. Kwake heri aishi akikimbia. Safari hii Alex Banda atashika adabu, atajutia kila kitu, ukatili wake na hiyo familia yake kile nimeipangia.
Umepangia kitu gani?
Hizo pesa kidogo zenye ako nazo nitazichukua. Unajua mama Alex anadharau sana watu ambao hawana pesa.
Yenyewe kuna vile hiyo familia inafikiria pesa ndio inarani dunia.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.